Ya taifa la Tanzania kwenye football ni namna ambavyo timu ya taifa ya wanawake inafanya makubwa kwenye michuano mbalimbali. COSAFA imewahi kwenda AFCON pia, na hii COSAFA ikiwa wametoa back to makombe makubwa mara tatu mfululizo. Walianza under 17, wamekuja under 20, na sasa timu ya wakubwa pia imetoa kombe ile 2019, 2020, 2021. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo mzuri sana Priska. Na kuna vitu vingi sana ambavyo inaifanya timu ya taifa ya wanawake iwe katika ubora mkubwa. Nafikiri pia ni kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi chache sana barani Afrika ambapo kuna ligi ya wanawake, lakini pia wametilia mkazo soka la wanawake. Tuliwahi kuwa na wadhamini kwenye ligi ya wanawake, lakini pia hata shirikisho imekuwa ikisupport sana kuanzia malezi ya mabinti wanaishi kwenye kambi ambazo ziko kwenye shirikisho la soka pale Karume, kwa uangalizi mzuri na vitu vingi sana ambavyo wanavifanya viwe perfect. Kwa hiyo kwa room hiyo ambayo tunaipata kwa nchi nyingi Afrika wakiwa bado hawajawekeza sana kwenye soka la wanawake, kidogo sisi kwa udogo wetu kuna kitu ambacho tumekifanya na inafanya kuwa rahisi kufanya hiki ambacho tumeweza kufanya. Lakini pia unufaikaji mkubwa zaidi Priska ni namna ambavyo wamewaamini wazawa. Ni timu ambayo iko chini ya wazawa. Ukimtazama Edna Lema, Mourinho, Bakari Shime, Mchawi Mweusi, ni makocha ambao ni wazawa, wanafanya kazi kubwa. Na mojawapo ya chagizo kubwa ni kwamba hawapati pressure kubwa. Hawana pressure kubwa kutoka kwa waandishi, hawana pressure kubwa kutoka kwa shirikisho na wadau wa soka. Kwa wamekuwa ni watu ambao wanafanya vitu na hata kama timu haipati matokeo watu wanaweza kusema okay, hii ni bonus tu. Kwa hiyo kuwapa room ya wao kuonesha kile ambacho wamekuwa nacho inawafanya wawe bora sana. Kwa hiyo ni timu ambayo imejengeka sana. Lakini pia continuity, Priska, ukiwatazama Twiga Stars wachezaji wengi wamepita kwenye setup ya timu ya vijana, wamepita Tanzanite, wamefika mpaka Twiga Stars, wengi wao. Ni timu ambayo ina muendelezo mzuri sana wa vipaji. Nafikiri hii ndio imekuwa silaha yao kubwa. Ukiwatazama hawa kina Irene Kisisa ambao wanacheza leo, wamecheza Chamazi pale dhidi ya Eritrea, ni wachezaji ambao pia huwa wanakuwepo kwenye kikosi cha Twiga Stars. Kina Opa Clement, wachezaji ambao wana umri mdogo, wamepita setup za vijana na wamefika ambapo wamefika. Kwa hiyo hii ni kupongeza katika idara ya kiufundi ya Twiga Stars kuwa na uwezo wa ku track potentials, kuzilinda na kuwa na mwendelezo mzuri wa vipaji vya wachezaji. Ni moja kati ya sehemu ambayo sisi tumekuwa tumekwama. Ni sehemu ambayo sasa inakulipa kwenye chemistry ya kikosi, unakuwa na muunganiko mzuri, walimu wanaijua timu kwamba tunatoka hapa tunaenda hapa, timu imekuwa nzuri sana. Lakini pia consistency, wachezaji wengi wa timu ya taifa ya wanawake wana mwendelezo mzuri wa ubora wao. Ukitazama Opa Clement msimu uliopita alikuwa katika ubora mkubwa sana, anauendeleza. Mwanahamis yupo katika ubora ule ule kwa muda mrefu. Wachezaji ambao ukiwazungumza Priska, yani ukimtaja mchezaji wa misimu mitatu nyuma, bado anakupa kile kile ambacho amekuofa misimu mitatu nyuma. Ukiwataja kina Sofia Mwasikili zamani huko, wao walikuwa ni wachezaji ambao wanaonekana ni wachezaji bora, lakini akina Sofia enzi wakati wanacheza mpaka anaenda nje ni mchezaji ambaye alikuwa pia na hiyo hiyo consistency kwamba wanacheza katika ubora kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina vitu vingi sana ambavyo vinaifanya iwe bora, na tunavyoenda COSAFA tunatoa ubingwa tunastahili. Sasa wakati mwingine unajaribu tu kufikiria what if kama investment ambayo tunaifanya kwenye timu za wanaume tungeifanya kwenye timu za wanawake. What if ligi ya wanawake ingekuwa katika ile scale ambayo tumekuwa nayo kwenye ligi ya wanaume. Nafikiri kuna kitu ambacho binafsi Priska ningekuwa nakiona ambacho tungesema maybe tungekuwa katika ushiriki AFCON ingekuwa regular kuingia muda wote, kwenda World Cup ingewezekana kwa wakati mwingine, though kuna giants kama Nigeria, Ghana ambao Morocco ambao wana investment kubwa, lakini ni sehemu ambayo kuna room kwa sababu soka letu Afrika bado hawajalipa nguvu.
Morocco.
Na cha mwisho nafikiri ni kuwapongeza benchi la ufundi wazawa, lakini cha mwisho pia vilabu Priska. Kwangu mimi vilabu ligi ya wanawake ni sehemu ambayo watu wengi wanajitolea. Tuliwahi kuzungumza na malkia wa nguvu wa Dodoma, ule mama wa timu gani ile?
Baobab.
Baobab.
Jina limetoka.
Nadhani unakumbuka. Ni mama ambaye alikuwa anatumia mpaka fedha yake ya mfukoni kuiendesha timu ili iweze kufika. Ukitazama hizi Yanga Princess, ukitazama Simba Queens, Ni timu ambazo vilabu vinaweka fedha japo sio kubwa sana, lakini fedha ambayo wanaiweka wakati mwingine inaweza kawa sio na direct impact kiuchumi, lakini watu wanaamua kuweka kutaka kuona inafika. Ruvuma Queens, unanielewa eh? Ruvuma Queens wanaweka fedha, timu zinaenda Mlandizi, JKT.
JKT.
Kwa hiyo ni watu ambao kwenye ligi wamekuwa wakijaribu kufanya investment nzuri kuhakikisha kwamba hizi timu zinafika. Kwa hiyo ni wakati pia wa kutazama sasa kwa jicho lingine kwenye hili soka la wanawake ambalo kidogo naona kuna milestone wanaifikia na si sehemu ya kufumbia macho.
Tunao muda mwingi sana wa kuizungumzia timu yetu ya taifa ya wanawake ambayo imeendelea kufanya makubwa, na nipongeze tu na nisome miongoni mwa walioandika ujumbe wao jioni ya leo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye mara tu baada ya kumalizika kwa mchezo aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter na hata ule wa Instagram. Alisema, naipongeza timu yetu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kwa kutoa ubingwa wa mashindano ya COSAFA kwa wanawake kwa mwaka 2021. Akasema ubingwa huu unatuletea heshima, unaitangaza nchi yetu na kutia chachu kwa vijana wetu kushiriki michezo. Naipongeza TFF na wote walioshiriki kuiandaa timu yetu. Huo ndio ujumbe wa Rais Samia Suluhu Hassan jioni ya leo kwa timu yetu ya taifa ya Twiga Stars.